Naitwa Mhandisi Wilson Charles, ni mratibu wa TARURA wa mkoa wa Mbeya. Leo tumesaini sehemu ya mikataba ambayo tunatarajia kutekeleza mwaka huu. Mikataba ya leo ilikuwa 21 na wiki iliyopita pia tulisaini mikataba mingine karibu 24, na mwezi ujao pia tutasaini mikataba mingine ambayo sasa itaenda kukamilisha kazi zinazoenda kutekelezwa mwaka huu kwa matengenezo ya barabara kwa usimamizi wa TARURA mkoa wa Mbeya. Tumejipanga kwa sababu sisi ukilala ukiamka kazi yetu ni hiyo tu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kwanza, kama mnavyoona, tumeanza mapema na tunatarajia kwamba kabla ya mwezi wa 6 mwakani tutakuwa tumeshakamilisha hizo kazi, kwa maana kwa ufanisi, kwa kuzisimamia zifanyike kwa viwango vinavyotakiwa kama alivyoagiza mkuu wa mkoa na kama serikali inavyotaka kwa ujumla. Pia tutahakikisha kwamba hatucheleweshi malipo kwa mkandarasi yeyote ambaye atakuwa amekamilisha kazi na kukidhi vigezo vya kulipwa pesa hiyo.
Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kama rais wetu amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anatoa fedha kwa ajili ya kujenga barabara, anatoa fedha kwa ajili ya kutengeneza makaravati, anatoa fedha kwa ajili ya kutengeneza madaraja. Sasa hii miradi yote hii, dhamira yake ni kwamba wananchi wa Tanzania hasa wa mkoa wa Mbeya waweze kupata unafuu kwenye barabara wanazopita na ili uchumi uweze kwenda mbele. Sasa itakuwa ni changamoto kubwa sana na tutakuwa hatutaelewana kama leo hii mtu unasaini mkataba hapa, unaingia mitini, huonekani muda wa mwezi mzima, huonekani hata kumobilize vifaa site hupeleki kwa mujibu wa utaratibu wa ujenzi. Sasa kwa kweli hatutaelewana, na sisi tuna vyombo vya ulinzi na usalama, tutaanza kubanana mwanzo mwisho, na ndio maana tumekutana hapa. Niwaambie kabisa wakandarasi wetu, tutakuwa wakali kwenye hizi fedha ambazo tunaenda kuzitumia safari hii. Hizi fedha kwanza, ukiangalia bilioni 9.230 ametoa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kujenga madaraja na makaravati na mabarabara. Lakini hii ni ongezeko, sisi tulikuwa kwenye bajeti yetu tuna bilioni 8.73. Sasa hizi hela zilizoongezeka ni asilimia kubwa sana. Injinia hapa ameshatuambia ni ongezeko la takriban asilimia karibu 10 na ngapi?
110.
119. Sasa asilimia 119 manake rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katuongezea, tumefika asilimia 119 ya bajeti tuliyokuwa tumepanga. Na ni hela hizi ni nyingi, 9.23 bilioni ni hela ndefu kidogo. Sasa nyie mtakapokuwa mmepata kazi leo ya kwenda kutengeneza hizi barabara, tunachohitaji sisi ni time, muda ule ambao tumewawekea mpaka tarehe 20 mwezi wa 6 mwe mmeshamaliza ujenzi. Sasa hapa katikati kuna mvua, wengine wanasubiri mpaka mvua imeanza kunyesha, na mkoa una mvua nyingi. Mvua imeanza kunyesha, ukiwauliza tuko kwenye manunuzi, tuko siku kwenye nini, tuko siku kwenye mambo gani, si vifaa, sijui gari imekwama. Sasa hatutakuwa na mchezo, tutabanana. Nyinyi wote hapa ni wazawa, wao wa Iringa, wao wapi, nyinyi wote ni Watanzania. Jengeni vizuri kwa haraka. Lakini pia muangalie mvua. Mvua ni nyingi sana. Inafika mwezi wa 12 unaanza kuingiza greda, unamwaga tope barabarani, magari yanakwama, watu waandishi wa habari watakuwa wanapiga picha. Angalieni watu wanashindwa kupita barabara, mkandarasi amejaza kifusi barabarani, amelala mbele. Rafiki yangu, safari tunalala mbele na wewe. Sisi tutakuwa tunakuchukua tunakuficha mahabusu kidogo, unakaa kule kidogo, unatoka, unarudi tena, unatoka. Yaani hivyo hivyo tutakuwa tunafanya hivyo taratibu taratibu tu. Tusameheane tu, lakini tutakuwa tunaangalia namna ya kupeana discipline kidogo. Ukikaa unatoka kidogo, unakaa unaona jua kidogo, unaingia tena ndani, unaota jua, unarudi tena ndani. Yaani mpaka barabara ikamilike, daraja lijengwe, karavati likamilike. Mimi sina, yani mimi nakwambia hivyo afu utashangaa. Yaani unakuwa unakaa ndani kidogo, unatoka ndani kidogo, unatoka. Kwa sababu pia kule ndani kama huku kuna baridi, maeneo mengine yana joto, kuna mbu sana. Ukienda kule ukirudi na malaria, tunakutibu unaingia tena. Kwa hiyo zoezi linakuwa ni hilo hilo ili barabara zetu zikamilike, ili mradi tu barabara ziweze kukamilika. Lakini sambamba na hivyo, lazima sisi sote kwa umoja wetu humu ndani, kama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan asingetoa hizi fedha, mngepata hizo kazi? Mngepata hizo kazi?
Sasa na nyinyi pia wakandarasi mumuombee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya, na mumpigie makofi ya kutosha mpaka huko aliko asikie.